Bado Dula.
Sasa kwani huyu ni Yanga au Simba?
Dula ni Yanga, Yanga damu.
Simba huyo.
Hamna.
Mimi ni Yanga, ule ni utoto tu na blaza wangu anaelewa.
Ali mtoto na
Kwa hiyo
Kajibu show nyingine.
Au ni Ally tu amekushawishi kwenda Yanga baada ya ushindi wa leo?
hapana, hapana, hapana. Kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga, ila mimi nampenda Ally kuliko Yanga. Tusiwaongo.
Unakumbuka alikwambia nasikia huko wamekufukuza na huko hatukutaki.
Sasa mimi si ndugu yangu, lazima ni challenge.
Na kiukweli pale ndiko ambako tamasha lao liliharibika. Kwa sababu sisi wenyewe tulivyosikia Dula anaenda kuperform kule, tulikuwa tuna wasiwasi.
Walivyomtoa Dula.
Sisi tulikuwa tuna perform siku moja baada ya wao. Huyu mwanaume ana vitu vingi, angeperform pale manake story ingekuwa kubwa. Jue Dula afanye vitu kawaida. Akifanya jambo liende kwenye trend. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi, huyu bwege anaweza akafanya show huyu, kesho tukaamka akajadiliwa yeye tu. Kwa hiyo tuliposikia amemkata tukasema alhamdulillah. Show yao ikawa mbovu, kesho sisi tukamaliza.
Lakini Ally una
Na kilichokuwa nakupa wasiwasi ni nini? Ni ile ubaya ubwela au ni
Hapana, creativity ya Dula. Dula ni mtu ambaye hafanyi vitu vya kawaida. Yaani hata mnaweza mkafikiri, unaona kwa mfano leo hapa watu perform hapa ndani, wewe ni Dula aingie. Yeye afanye vitu vya kawaida. Yeye mara nyingi wanapenda kutafuta namna gani anajadiliwa. Ndio maana hata nyimbo zake haimbi tu kama msanii wa Singeli. Sasa hivi anaimbia maisha ya watu wote wamjadili. Yaani Dula akitoa nyimbo hamjamjadili bado hajafanikiwa. Huyu hatafuti sijui nini, anatafuta kujadiliwa. Kwa hiyo mnapomjadili ndio ananiambia mwanangu sasa hii imeenda. Kwa hiyo hata ile show angeenda kufanya tuna wasiwasi angejadiliwa sana. Kwa hiyo ile siku ya pili tulikuwa na muda mdogo sana. Sasa kwa sababu watu wale hawajui vitu vizuri wakamkata, tukasema alhamdulillah Dula perform akatulia. Baadaye kijana amerudi nyumbani na ndio msanii pekee mwenye uhakika wa kuimba wiki ya wananchi ijayo mpaka sasa hivi. Peke yake ni guarantee.
Soko kuna Meja Kunta na Dula Makabila kesho.
Na hiyo amepewa na rais wa Yanga, uongo?
Ya kabisa kabisa.
Amepewa na
Amepewa na yeye guarantee ya kuja kuperform wiki ya wananchi ijayo.
So hiyo inasema kwamba Dula na kwenye stage ya Yanga.
Na ndiyo ndoto yetu.
Okay.
Sisi kama wanayanga, hawa ni mashabiki wetu wawili. Nilishampigia simu Dula nikamwambia bwana Meja, sitaki, mimi sipendezwi na huo ugomvi wenu wa Instagram. Sipendezwi nao. Nyie si wasanii, si mnajua vizuri? Kaambia, nikampigia na Meja, nyie si wasanii vizuri? Mimi niko tayari nikae katikati yenu. Dula alinijibu jibu moja tu, wewe sema wapi na lini.
Okay.
Nikampigia Meja naye akasema hivyo hivyo namtamani huyo. Basi nikamwambia tulieni. Usicheke, anakutamani.
Ali, samahani kidogo. Tunafahamu sasa hivi official Dula yuko Yanga na wewe umelithibitisha hilo na perform siku hiyo. Tuambie kuhusiana na hii, kama itakuwa ni ndoto yako na kama itakupendeza zaidi. Kuna mpango gani wa kukutanisha yeye na Haji Manara?
Hiyo kwanza ipo nje ya tamasha la leo. Tuko kwenye tuzo za muziki, si ndio bwana?
Kabisa.
No, najua Haji Manara ni mwana Yanga na
Mimi ndoto yangu no. Wana Yanga interest yao ipo kwenye klabu yao, haipo kwa watu. Ndoto yangu ni kuona tamasha lijalo Dula anakutana na Meja Kunta kama watu ambao wanashindana kwenye Singeli waende kuperform, wana Yanga wote tufurahi. Nafikiri ndio vitu vya msingi hivyo. Kwa hiyo tukaanza kujadili watu binafsi.
Pengine pia anaweza akakutana na Haji hapo.
Wanakutana sehemu nyingi, wanakutana YouTube, wanakutana Instagram, wanakutana sehemu nyingi tu, si ndio bwana?
Huko hawakutani face to face.
Ally Kamwe, katika kipindi unafanya kazi mambo 10 kwa kwenye mechi, mfano kama hapo tumekutana na nani la Dula Makabila, katika mambo yako 10 Dula Makabila unampa mangapi?
Kwanza kokoto la leo la Dula. Yaani Dula ujue leo si anataka kuwakimbiza Bongo Flava, wewe huja vile vile tu. Kapiga vitu yani toka mchana sumbua, nipo sasa unapiga scrub na muona ngozi.
Kama wao kweli.
Kaja kama mtoto hivi leo.
Na Dula alisha kupeleka labda kwa waganga, kwa maana yeye anasema naamini sana katika uganga.
Ndio sehemu pekee mimi na Dula tunapishana hapa. Hapo tu. Huyu ndugu yangu kitu kinachomponza ni mkweli mno. Nyinyi wengine wote hapa wengine mnaenda mnafanya siri. Mimi siendi kama mbona mimi siwezi. Akaniambia mimi ndio silaha yangu hiyo. Siendi mpaka nikamwambia basi sawa. Lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anasema watu wanavutana, mimi naamini inshallah nitamvuta kwangu, ataacha hayo mambo, tutakuwa tunafanya vitu vya kawaida. Tutaweza?
Kuacha siwezi ndugu yangu, kuacha siwezi.
Na Ally Kamwe, kwa kuwa Dula ni mtu wako wa karibu na Meja Kunta ni mtu wako wa karibu, kama ushawahi kuongea nao vizuri na akakwambia tatizo ambalo linawafanya wao sio pamoja ni nini?
Ashakataa. Hawana tatizo. Mziki wao ndio una tatizo, biashara yao. Hawana tatizo yoyote. Biashara yao na ndio jambo zuri. Mimi si wanangu. Lakini hata sijai kuambia pataneni, hakuna kupatana. Kwa sababu biashara yao ndio ina matatizo. Dula ni mkali, Meja na nini? Kwa hiyo biashara yao ndio ina.
Shinda.
Mkitaka kufanya watu wapatane, mnapatanisha biashara, mnaua biashara yao, waacheni. Sisi kama marafiki tuna enjoy. Yaani hivi Dula akinipigia simu akimjungulia nafurahi, naye akimpigia sikwambiaje anakujungulia naye nafurahi. Basi nasikia raha kwa sababu ndio biashara.
Subiri kwanza. Kwa maana kutokana na hicho ambacho
Hivi sikilizeni. Mimi mpaka leo nimwambie bwana, naye ni shahidi. Mimi nishamfuata boss GSM. Naendelea kumshawishi. Najua mabosi wenye hela nyingi hao ukiwaambia nataka niandae show kali ya Singeli kama ni, lakini naendelea kumshawishi. Hivi nyewe msha imagine siku tunaweka Msondo Dula hapa, Meja Kunta hapa. Tunaita watu pale uwanjani. Uwanja wa Uhuru ule haujai ule. Au tunataka tufanye hapa Leaders, hatuweki watu 10,000 20,000 pale kuja kuwatazama. Wataingiza kiasi gani? Tutavutia sponsors wangapi?
Dula fursa hiyo.
Tutaupa thamani kiasi gani mziki wa Singeli? Yaani ndio mziki pekee ambao watakuja watu kwa kila namna kwa sababu tayari kutengeneza biashara. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, gombaneni hivyo hivyo. Kwa sababu nyie
kwa maana subiri kwanza Ali, kwa maana Dula huaga anamsema sana Meja Kunta kwako.
sio kidogo sana.
Meja huwa anamsema sana Dula.
Mimi sio mnafiki bana. Dula anamsema na Meja pia anamsema. Hapa wakibisha na voice note zao wote.
Msemaji.
Okay.
Huyu anamuuaga mwenzie na anajua yule mimi naongea naye. Ndio uzuri wa rafiki zangu hao, mimi kuniheshimu. Huyu anajua mimi naongea naye, kwa hiyo kuna wakati ananiua na yule kule anamuua na napokea yote. Najua hawa ni wanangu. Shida inakuja kwenye kupost. Yaani katika vitu vinanipaga shida hawa wakitoa nyimbo pamoja. Kwa hiyo wanategemea anaanza kumtambulisha mwenzake, yaani anaanza kumposti nani, ndio anapimaga urafiki wetu. Lakini nafurahi kwa sababu wamenielewa kama mimi na support biashara yao.
Kweli kweli.
Na najua hawa biashara yao ndio ina mgogoro. Kwa hiyo na sisi waandishi tusiwe sehemu ya kutaka kujifanya tunatafuta amani. Waacheni Dula na Meja wauane. Kwa sababu sisi kama mashabiki wa Singeli piwa kabisa tunataka hii muziki upande thamani. Hawa ambao ndio wakubwa sasa hivi, Dula anagombea, si ndio? Msanii bora Singeli. Mwaka jana alichukua pia tuzo mbili, mwaka huu pia anagombea, si ndio?
Nilichukua tuzo mbili. Sasa nagombea anachukua. Mtu wa maana kabisa.
Anachukua. Okay. Kwa hiyo ni msanii namba moja labda Singeli kwa mujibu wa tuzo, si ndio bwana?
Yeah.
Maana yake ni msanii. Kwa hiyo huyu hawezi sasa hivi akatafutiwa vishow vya kawaida kawaida. Lazima mkitaka kuandaa show ya Singeli tena na Meja akiwepo, hiyo show ina thamani kubwa kwa Dula. Yaani kama kwenye boxing tu. Thamani yake na kwa hivi tukauza kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi nipo pale naendelea kutafuta wadhamini na nyie waandishi libebeni hili jambo tupate event moja kubwa ya Singeli. Yaani hawa hawataki.